Zidi kubarikiwa na Mungu ametujalia kuwa pamoja. So nataka nikukaribishe siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, na unaweza ukafuata Jirani Mwema TV, unaweza ukafuata through Facebook, bado tuko kwa Facebook na tuko kwa YouTube. Kwa hivyo unaweza kutupata kwa hiyo kwa hayo yote. Kwa hiyo nataka kwamba tukaweze kubarikiwa neno la Mungu, na jambo la kwanza nataka tukaweze kuanza na kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, nasema asante kwa ajili ya huyu mtazamaji, ninamweka mikononi mwako mahali anaponipata Mungu, akiwa ninanena baraka, ninanena uzima katika jina la Yesu Kristo, naachilia ushindi kibali. Mungu, vile ulimwambia Nabii Ezekieli akatabiria mifupa ambayo ilikuwa imekauka na ile mifupa ikaanza kuishi. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo na kutabiria mifupa imekauka, natabiria wagonjwa uponyaji, natabiria hii nyumba baraka, natabiria hii nyumba kubadilika katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninasema ni asante Bwana, ninakushukuru Mungu, ninakuinua. Hakuna Mungu kama wewe. Nenda ukakumbuke huyu mtazamaji, nenda ukamuinue, ukamtetee katika jina la Yesu Kristo. Natangaza Bwana wa mabwana, mahali anaona giza, ninaachilia nuru yako, ninaachilia mwangaza wako katika jina kuu la Yesu Kristo. Nasema asante Bwana, neno lako ni mwangaza na wewe ni mwangaza Bwana. Nasema asante, we bless you and I worship you. Hakuna Mungu kama. Nasema asante katika jina la Yesu Kristo, nimeomba na nimeamini. Amen. Amen. Karibu sana mtazamaji na msikilizaji, mahali ambapo unanipata, Mungu akubariki sana. Kwa majina yangu ninaitwa Apostle Dr. Joseph Mwendwa na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nataka siku ya leo tunaendelea kuona ama nataka kufundisha kuhusu kuvunja madhabahu ya uchawi, anga ya mapepo, kuvunja madhabahu, vile unaweza ukavunja madhabahu katika maisha yako, kwa sababu ni watu wameniambia nataka utufundishe kuhusu kuvunja madhabahu ama hivyo utasi. Nilifundisha kuhusu kuna God's altar na kuna madhabahu ya mapepo ama altars. Na leo nataka nizungumzie, nifundishe sasa. Nasema kwamba siku ya leo utaelewa. Sikize vizuri, utaelewa kuvunja madhabahu, na utavunja yale madhabahu, utaweza kukombolewa, utaweza kujisaidia, utaweza kusaidia your family, na pia utaweza kusaidia watu wengine, kwa sababu unaweza kusimama pia katika ngavu uvunje madhabahu kwa ajili ya mtu mwingine. Yes, unaweza ukasimama katika ngavu, na ukisimama katika ngavu ama usimame katika mwanya, kama vile Musa alisimama katika mwanya akakomboa wana wa Israeli, hivyo the same unaweza kusimama katika mwanya ukakomboa mtu ama ukakomboa your brother, ukakomboa your sister, ukakomboa watu wa familia yenu katika jina la Yesu Kristo. Nikasema kwamba kuna mambo ambayo unaweza elewa, uelewe kwamba kuna madhabahu ambayo imesimamishwa. Kwa maana nikwambia kwamba kuna madhabahu aina mbili ambayo evil altars, kuna aina mbili. Kuna madhabahu unapata kwamba ni madhabahu iko katika familia. Hiyo madhabahu imesimamishwa katika familia, ya kwamba katika ile familia mganga aliletwa katika familia, ama one of the family members alivisit familia, alivisit mganga, na nia yake alikuwa anataka kutengeneza mboma, lakini hapo ndio shida ilitoka. Kumbe aliinua madhabahu ya umaskini, kumbe aliinua madhabahu ya kutolewa katika mboma, kumbe aliinua madhabahu ambayo ni madhabahu ya magonjwa na madeni, bila kujua, kwa language ya kwamba nataka nitengeneze mboma yangu, nataka nizunguke mboma yangu, nataka niponye mboma yangu. Na maandiko inasema vizuri kwenye kitabu cha John chapter 10 verse 10 inasema, The thief comes only to steal, to kill and to destroy. But I came so that you may have life and the life more abundantly. Hayo ni maneno ya Yesu. Anasema yeye alikuja ili tuwe na uzima na uzima teletele. Habari njema ni kwamba haijalishi hali unavyopitia, haijalishi ya kwamba madaktari wamekuambia wamefika mwisho, wamekuambia haiwezekani, umetembea huku na huku, waganga wamekuambia hii haiwezekani, yaani waombezi wamekuambia haiwezekani, lakini mimi nataka nikuambie kwa Yesu inawezekana, kwa Mungu inawezekana, kwa Mungu inawezekana. Nataka uwe na imani. Mungu ni Mungu mwenye nguvu. Mungu ni Mungu mwenye uwezo. Wakati mwingine anaweza kuambia yes, anaweza kuambia kwamba inawezekana, lakini mimi nakwambia inawezekana. Luke chapter 1 verse 37 inasema for with God all things are possible. Nasema kwamba usikate tamaa. Usikate tamaa. There is God in heaven. Kuna Mungu. Tafuta Mungu. Kuna Mungu, tafuta Mungu. Tafuta Mungu. Biblia inasema kwamba tafuta Mungu wakati anapopatikana. Biblia inasema kwamba tafuta Mungu. Na ukitafuta Mungu, Mungu anasema tukimtafuta, ukimtafuta atakukaribia. Na akikukaribia ni baraka zimekukaribia. Kwa hiyo nasema kwamba kuna kutafuta Mungu. Kuna kutafuta Mungu mpaka umshike, mpaka umupate. Kutafuta Mungu saa ingine wanasema ni rahisi na si rahisi, kwa sababu kuna gharama ya kulipa, kuna kujitolea, kuna kutokata tamaa. Yes, matatizo umepitia, ulienda ukaombea mahali fulani, ukaenda ukaombea na mwingine, labda umeombewa na waombezi watano, Lakini nasema kwamba bado usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Labda hukufikia mtu ambaye ako na hicho kipawa cha kukusaidia. Kwa maana kila wakati wanasema kwamba kuna vipawa. First Corinthians chapter 12 Biblia inasema kwamba kuna vipawa vya Roho Mtakatifu. Wengine walipawa vipawa, huduma ni tofauti na pia utendakazi pia ni tofauti. Mungu pia ni mmoja, lakini utendakazi ni tofauti. Pia vipawa ni tofauti. Unaona, mimi Mungu alinipatia kipawa cha kupona. Na ninaona watu wanapona, naombea watu wanapona HIV positive, naona watu wanapona kansa, naona watu wanapona fibroids, naona Mungu anaponya watu anza zinakauka. Mtu akiwa anatapika damu zinakauka, zinakauka. Vile Yesu alikuwa duniani akifanya, hata leo anafanya, lakini kuna watumishi wake ambaye ametuma. Kuna watumishi wake ametuma. Kuna watumishi wa ukweli Mungu ametuma. Nimeombea watu na mimi nimekuambia kama uko na mgonjwa kuja na yeye, mulete, mulete. Pia unaweza ukaamini pia tunapoomba na wewe pia. Nimepata ushuhuda wa mama mmoja ambaye aliniambia alikuwa na shida, alikuwa na mgonjwa na alikuwa anasumbuliwa na ulcers. Akaniambia aliambiwa iko stage 4. Stage 4 ni ile hatari sana. Na nikaombea maji, niliombea maji tu hapa kwa TV, Jirani Mwema TV, na nikasema tukunywe maji, na alipigia simu akaniambia, Apostle, wakati nilikunywa ile maji nilipona kabisa instant, hata siamini. Kwa hiyo nasema kwamba Mungu anaweza na hakuna jambo la kumshinda Mungu. Nikasema kwamba kuna mambo unaweza elewa, uelewa kwamba kuna madhabahu ambayo iko kinyume na wewe. Kwa sababu kuna madhabahu yale nikwambia, madhabahu ambayo inaweza kuinuliwa kwa mboma, ambayo ni family evil altars. Then kuna madhabahu ambayo ni madhabahu mtu anaweza kukuendea, akuendea aende kukuinulia madhabahu. Aende kukuinulia madhabahu usiendelee. Aende kukuinulia madhabahu ya kiuchawi, ya failure. Anakuinulia madhabahu, unapata watoto wako hakuna kitu shule wanaelewa, hakuna kitu wanashika. Anaenda kuinulia madhabahu, unapata kwamba kumbe ameshaona uko na nyota nzuri. Kuna watu ambao wakati unaotanga tu Unaotanga ukiwa na magari, unaotanga ukiwa na pesa mingi, lakini hizo pesa huwezi kupata. Ukienda kwa ground, mambo ni different. Mambo ni tofauti kwa ground. Unapata mambo ni tofauti. Kwa nini? Kwa sababu kuna wasomi wa nyota. Mwimbaji akaimba akasema kwamba kuna wawindaji wa nyota. Star hunters. Hao wanajuanga ile nyota uko nayo wewe ukiwa unjui. Wanajua nyota ya mtoto siku ile amezaliwa. Wanaenda wanaangalia, wanajua hiyo nyota, huyu mtoto ako na nyota ya utajiri. Huyu mtoto atakuwa kiongozi, atakuwa mtu mkubwa. Wanaenda wanainulia huyu mtoto madhabahu. Unaona yule mtoto anachanganyikiwa. Unaona yule mtoto kama ni mwerevu shule, kitu anakuja na pingwa na kitu. Alikuwa akipata grade A. Alikuwa anapata grade B, lakini unapata ya kwamba saa hii sasa anaelekea D, anaelekea E. Unashindwa nini kimefanyika kwa mtoto wako? Wacha nikwambie, mtoto wako kuna mtu amemuinulia madhabahu. Funguka macho, funguka macho. Wacha kulaumu mtoto. Wacha kusema mtoto ameshikwa na mchezo mingi. Mimi nakwambia haya mambo. Kuna wengine unapata kwamba huyu mtoto ikifika wakati wa mtihani hakuna kitu anakumbuka. Hakuna kitu anakumbuka kabisa. Anasoma, lakini ikifika wakati wa mtihani hakuna kitu anakumbuka. Wengine ikifika wakati wa mtihani wanangojekanga. Kwa nini? Kwa sababu waliinuliwa madhabahu. Kwa maana ukiinuliwa, adui akikuinulia haya madhabahu, atakayekusaidia ni mtumishi wa Mungu. Mimi nimeona nimesaidia wengi, si mchezo. Kuna wengine unaona wakati wote unaona katika ndoto unafanyia watu ukombozi, unaombea watu, unahubiria watu wengi sana. Unaota, lakini hiyo mambo ukiamuka kwa ground mambo ni different. Mambo ni tofauti kwa ground. Kwa nini? Waliona ile nyota wakafunga, wakakamata nyota yako. Walijua utawamaliza. Walijua utawamaliza. Kumbuka Biblia inasemaje? Biblia inasema kwamba wakati ambapo Yesu alizaliwa, mamajusi wakaona nyota, wakaona nyota, Wakaona ile nyota, mamajusi wakaona ile nyota. Walipoona ile nyota wakapitia kwa Herode. Yesu amezaliwa, hiyo nini? Lakini mamajusi wamesoma hiyo nyota wakaona. Kuna wale ambao wanasoma nyota na wanaelewa. Kuna watu ambao wamekuja kuniona, wameambia mtume, mimi anakuja kuniona one on one. Saa nyingine mtu anapata kwamba hajaelewa nyota yake ni ngapi. Na nimesaidia wengi sana kuwaambia nyota. Namwambia acha kushinda ukienda kwa hii, nenda ukaweke hii biashara, na anaweka biashara hiyo na anaendelea. Na yote napatia Mungu utukufu, kwa maana mimi tu ni chombo. Unaona? Kuna wengine unapata kwamba anang'ang'ana na hii, kile anakimbia sio nyota yake, sio wito wake. Anaenda the opposite. So sema kwamba mamajusi wakapita kwa Herode. Herode wakati wakamuuliza ako wapi yule amezaliwa mfalme wa Wayahudi, kwa maana tumeona nyota yake. Tumeona nyota yake. Herode aliposikia alikuwa anataka kumuua Yesu. The same thing, unaona kwamba kuna watu ambao nyota zao zilionekana na zikafungwa mapema, zikafungwa. Waliona nyota yako ukiwa nini? Ukiwa mtoto mdogo. Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia Yeremia, kabla hujaumbwa katika tumbo la mama yako nilikuwa ninakujua, na kabla hujazaliwa nilikutakasa uwe nabii kwa mataifa. Yeremia alikuwa anakataa. Kwa maana Yeremia alikuwa, kwa maana baba yake alikuwa kuhani. So Yeremia alikuwa anadhani ya kwamba yeye atakuwa tu kuhani kama baba yake. Lakini Mungu alikuwa na mpango mzuri zaidi. Mpango mzuri zaidi. Wakati mimi nakwambia kwamba nakutabiria katika jina la Yesu Kristo, Mungu akuinue kuliko mahali ambapo baba yako mzazi alifika. Ufike hapo zaidi mbele. Ufike hapo mbele. Uweze kufanya mambo makubwa. Kama yeye hakuwa na magari, wewe uwe na magari. Kama alikuwa na magari, uwe na mandege, utembee na mandege. Uende kiwango ya juu. Baba wa Yeremia mzazi alikuwa kuhani, lakini Yeremia alikuwa ni nabii wa Mungu. Kwa hiyo nataka kusemaje? Nataka kusema kwamba kuna hao wasomi wa nyota, na wakiona hiyo nyota wanaenda wanafunga. Na nikasema kwamba ndiposa unapata kwamba utapata kwamba unaota hizo ndoto. Unaota hizo ndoto. Unaota ukiwa umebarikiwa, unaota ukiwa na utajiri, unaota ukifungua watu, lakini katika huduma kuna pingamizi. Kuna pingamizi. Ama hii mambo haya huwa haitimiangi. Kwa nini? Biblia inasema kwamba wakati Danieli alianza kuomba, mkuu wa anga, the prince of Persia, alikuja akazuilia Gabrieli. Siku ile tu Danieli alianza prayer and fasting. Biblia inasema kwamba siku ya kwanza God answered, Mungu akajibu, lakini yale maombi ikazuiliwa, yule malaika akazuiliwa na Prince of Persia. Huyo ni mkuu wa anga wa hiyo area. Kila area kuna mkuu wa anga, unaona. Na unapoona mambo ya namna hiyo, ya kwamba unaona ya kwamba unaota ukiwa umebarikiwa, unaota ukiwa unafanya maharusi ambayo hiyo, lakini unapata ya kwamba hizo harusi hufanyangi, elewa kwamba kuna mtu amekuinulia madhabahu. Kuna mtu amekuinulia madhabahu. Wakati mwingine nilisema utapata kwamba hata wakati mwingine Mungu anakufunulia kwa ndoto. Ni vile huwa tunapuuza. Saa ingine unaota yule mtu anakukimbiza, unaota akikumkimbiza. Yaani, Nilikwambia katika ndoto ukiona ndoto imejirudia sana, unaota mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Yaani hiyo ndoto inajirudia. Repeating dreams, take it serious. Unaota mnapingana na yeye, na Mungu anakufunulia. Huyo mtu alikuendea. Huyo mtu alikuendea akakuinulia madhabahu. Huyo mtu alienda kwa mganga akakutolea sacrifice, akakufunga. Usipate kazi. Wacha nikupatie story moja ya kijana mmoja, na hii story ni ya ukweli. Huyu ndugu alikuwa ameokoka na alikuwa amesoma akafika form 6, na after form 6 akaenda college. So alikuwa na mabarua, yeye hakuwa ameenda university, lakini alikuwa ameenda college. Ni miaka iko hapo nyuma kidogo imepita, miaka imepita. So huyu ndugu ikawa kuna siku moja, ikawa ndugu alikuwa ni mtu anaomba sana, jambo la kwanza. So akiwa anaomba, huyu ndugu alikaa, ile mabarua ako nayo, alikaa for 5 years bila kupata kazi. Kila mahali popote alikuwa anaitwa interview. Anaenda anafanya interview. Akifanya interview, anaambiwa nenda ungojee tutakuita. Haitwi. Akaendelea, akaendelea kutafuta kazi. Ana mahali anafanya interview, ana mahali anafanya interview, ana mahali anafanya interview. Hakuna mahali popote alikuwa anachukuliwa. Yeye alikuwa amefanya accountant ama accounting. So alikuwa ni accountant, alikuwa anatafuta kazi ya accountant, na pia alikuwa amefanya pia secretary, lakini yeye alikuwa anatafuta accountant. So baada ya miaka kama 5 hivi, akawa kuna jambo moja huwa inamshangaza, ama ilikuwa hiyo jambo alikuwa haelewi, kwa sababu akawa akiwa wakati ambapo anaenda kama anaenda kufanya interview siku kama ya leo, alikuwa anaota mbuzi ikiwa imefungwa, yaani mbuzi imefungwa kwa mti. Sasa akashindwa kila wakati wote, ndio aliona hii ndoto inakujanga tu, akienda mahali kufanya interview anaotanga mbuzi imefungwa kwa mti, na akienda afanikiangi. So akajua hii ndoto ninaotanga si ndoto ya kawaida, ninaotanga mbuzi ambayo mbuzi ikiwa imefungwa, na nikiota hiyo ndoto ni siku ile naenda kufanya interview. Na nikifanya hiyo interview, nafanya interview vizuri, lakini naambiwa naenda ungojee, sitapigiwa simu. Aliingia katika 3 days of prayer and fasting na akatafuta sacrifice, akatoa sacrifice, then akaingia siku 3 ya dry fasting. Alipokuwa siku hizo 3, huyu ndugu alikuwa anaomba ama anaomba mambo mafupi tu. Mjue vizuri, wakati unaomba be specific. Be specific. So akiomba alikuwa anasema, wewe mbuzi naonanga kwa ndoto ukufe. Hakuongeza neno lingine kwa siku 3. Akisema wewe mbuzi naonanga kwa ndoto, wewe mbuzi ukufe, naonanga kwa ndoto, wewe mbuzi ukufe, naonanga kwa ndoto. Saa ingine hiyo maombi inamboo for long time, lakini alispecialize hapo. Wewe mbuzi naonanga kwa ndoto ukufe, wewe mbuzi naonanga kwa ndoto ukufe, wewe mbuzi naonanga kwa ndoto ukufe. Sasa kumbe hii mbuzi ambayo anaonanga kwa ndoto, wakati ambapo alikuwa anasoma, ango yake aliona wivu kuona huyu kijana vile anasoma na vile alikuwa anafanya vizuri, na akaenda akamuinulia madhabahu. Madhabahu inaitwa ya failure and defeat. Failure and defeat ni jambo lolote unaofanya, you never succeed. Ama madhabahu ya rejection, hiyo unapatanga ukiingia tu, hata kama ni interview ulikuwa unafanya, yaani wakiona tu sura yako, umefanya nini, uko na qualification, uko na nini ya daktari, lakini ukiingia tu hivi tu ukifanya hiyo interview wanakwambia tutakuita, hawakuiti. Kwa maana kuna roho inasema huyu mtu hapana, huyu mtu ah, huyu mtu hapana, huyu mtu amepita sawa, huyu kijana ametoka hapa, mabarua yake ni mazuri, lakini roho yangu imemkataa. Huyu kijana si roho yangu imemkataa. Mambo ya namna hiyo tu, unaona. Sasa ango yake wakati alienda kwa mganga, aliambiwa nenda ulete mbuzi. Akapeleka mbuzi. Alipopeleka ile mbuzi ikazungukwa na ikafanyiwa uganga. Hiyo mbuzi ikaitwa hiyo jina yake ya huyu ambaye huyu kijana ambaye hakuwa na kazi, alikuwa anaitwa James. So mbuzi ikaitwa James, akasema huyu sasa ni James, anaisend James. Akaambiwa hii mbuzi, ango yake akaambiwa na mganga, hii mbuzi utaenda ufunge na uhakikishe hii mbuzi usipee chakula, uipee maji peke yake tu, lakini mbuzi isipewe chakula. Na hii mbuzi ikikufa, ukiona inaelekea kukufa, ulete ingine. Na sababu hii mbuzi iko hai, huyo kijana James atapata kazi. Na ile ndivyo ango yake alifanya. Akaenda yule mjomba akafunga mbuzi. Mbuzi akawa inafungangwa hapo. Zile zingine zikienda zinapoenda kufungwa, hii inabaki hapo ikiwa imefungwa. Hiyo mbuzi peangi chakula, inapewa maji peke yake. Sasa wakati huyu kijana kumbe alipokuwa anaona ile mbuzi, Mungu alikuwa anamfunulia. Kwa wakati alikuwa anaomba, alifunga siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ile mbuzi ilianguka, ikaanguka, ikatupa mateke, ikatupa mateke, ikalia kwa sauti, ikakufa. Ango yake akasikia ile mbuzi inafanya inapiga kelele kwenda akapata kwamba ile mbuzi imeshakufa. Akashtuka, akakimbia kwa mganga, anaenda akitetemeka. Kwa hiyo aliambiwa ile mbuzi ujue ikikufa James atapata, huyu kijana atapata kazi. Kwa hiyo aliambiwa hakikishange saa kabla ikufe apeleke anapeleka ingine wakati inaelekea kukufa. Kwa maana kama atakani kukufa itakufa tu pole pole, itaenda pole pole, kufinyika pole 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 pole. Hivyo ndivyo ilivyofanyika. So alipoenda kwa mganga, mganga akaenda akafanya mambo yake. Akamwambia lete hii, lete hii, akajaribu kufanya ibada zake hapo za uganga. Alipojaribu alipinga nduru mganga. Akamuuliza nini? Akamwambia sasa mambo hapa ni mabaya. Hebu nenda utafute huyo kijana James.
Umuombe msamaha. Juu mambo hapa ni mabaya. Ukicheza utakufa wewe. Mambo ni mabaya. Sasa akaingia gari, akaenda Nairobi. Huyu kijana alikuwa anakaa Nairobi, huko Mathare. So akaenda akafika. Kufika akaingia. Kuingia akaanza kumwambia. Akamwambia, unajua naomba msamaha, unajua mbuzi nini na nini. Ilikuwa ni vita. Ilikuwa ni vita. Kijana alingonga ango yake. Yaani amemtesa hivyo, ndio amemhangaisha hivyo kwa miaka 5 yote. Watu ndio waliingilia katikati, wakasimamisha hiyo vita. Nakwambia kijana alipata kazi. After 2 days alipigiwa simu, mahali alikuwa ameapply, mahali alikuwa amefanya interview. Miaka 2 ilikuwa imeisha na akasahau. Akaenda kazi na akawekewa mshahara mzuri sana. Kapewa mshahara mzuri, a very attractive and a good salary. Good salary. Nilikuwa nakisema mtu anasimamishiwa madhabahu. Unaweza kusimamishiwa madhabahu. Unaweza kusimamishiwa madhabahu. Enemy wa family anawasimamishia madhabahu. Anasema hakuna mahali wanaenda. Na wanaitanga family enemies. Family enemies ni mtu ambaye anaingiliwa na wivu. Anasema watoto, hawa watoto hakuna mahali wataenda. Anasema hakuna mahali ambapo utaenda. Sasa ulikuja nini, unafanya kazi Mombasa, unafanya kazi Nairobi, lakini unashindwa. Unaona ile maisha unavyoishi sio maisha yako, sio maisha yako. Na katika ndoto unapata huyu mtu wakati unamuonanga, unamuona wakati unaona ndio huyo tu, ndio na huyo. Unaona tu anatokelezea. Na saa nyingine unapata kwamba hata anatokelezea anaongea na wewe maneno. Kuna watu ambao unapata kwamba anatokelezea. Anakwambia hakuna mahali. Yaani unaona ametokelezea kwa ndoto, anakwambia hakuna mahali utaenda. Unaona anatokelezea kwa ndoto. Kama unajenga, unaona anakwambia hii nyumba unajenga, hautaikamilisha. Hiyo si jambo la kupuuza, si jambo la kupuuza. Nimeona watu wengi nimewasaidia kwa jambo mambo ya mwenyewe. Kuinuliwa madhabahu. Na nakuja nafunja yale madhabahu. Yale madhabahu ninayafunja na yule mtu namkomboa, anapata kazi. Anaolewa. Anaolewa. Anaolewa na ndoa nzuri sana. Yaani mpaka unauliza kweli kama kuna watu saa nyingine wanakuja ananiambia Apostle Mwendwa, kama ningekujua kitambo ningekuwa mbali sana. Vile umenifungua, kama ningekujua kitambo. Ninamwambia okay, namwambia the time of God is the best. Na mimi nataka kusema hivyo. Nataka nikwambie hivyo. Kuna wakati wa Mungu. Na ninaona wakati wa Mungu umefika kwako. Wakati wa Mungu umefika kwako. Unaweza kusema kama wenye ukoma. Wenye ukoma walisema tukikaa hapa tutakufa. Tukirudi nyuma, turudi mjini pia tutakufa. Wakasema tutaelekea katika kambi ya wachawi. Wakituacha hai watatuacha hai. But we are. Wakasema kama mbaya ni mbaya, tukikaa hapa tutakufa. Walipochukua hatua ile ya imani, Huwa anasema kwamba imani inasaidia mtu. Walipochukua imani, ito ile imani, mbingu ikaona ya kwamba wamechukua nini, hatua ya imani. Na kumbuka ya kwamba kuna nabii wa Mungu Elisha alikuwa ametabiri akisema kutakuwa na chakula mingi sana, au kulikuwa na njaa. Mpaka yule bodyguard wa mfalme akasema hata kama Mungu atafungua madirisha ya mbinguni, hiyo jambo haiwezekani. Nabii wa Mungu akamwambia utaona hiyo chakula ikikulwa, watu wakikula hiyo chakula, lakini wewe hautaionja kwa maana umepinga neno la Mungu. So Mungu akatangulia wenye ukoma, kwa maana ameona watu wametoka na ameamua kurisk, kutake risk. Sometimes you have to take risk. Sometimes you have to, sometimes kwingine unahitaji to take risk. Unasema I'm going to take risk. Yes. Mambo mengine ni riski. Una riski. Naye Mungu anaona ile imani. Wewe unaona una riski, Mungu anaonanga imani. Na unasema wacha nitafute Mungu. Wacha nitafute Mungu anisaidie. Imani ni jambo la muhimu sana.
Nataka nikupatie nikuonyeshe ushuhuda mmoja hapa ambao utakuwa baraka kwako, ambaye ni dada mmoja ambaye alichukua hatua. Alikuja kanisani na siku hiyo tulikuwa na ibada ya deliverance, ile nimekuambia deliverance service na prophetic ambayo inakuanga siku ya Wednesday. So akakuja na picha ya brother yake, na huyu brother yake alikuwa paralyzed alipozaliwa. Baada ya miaka, akiwa na miaka 3, alizaliwa vizuri, lakini akiwa na miaka 3 akashikwa na ugonjwa wa kupooza na akawa hawezi kutembea kabisa, akawa anatembea na wheelchair. Sasa alikuwa amefikisha, alikaa kwa wheelchair for 15 years. Kwa maana huyu dada akilete picha yake, alete picha yake, brother yake anakaa Ushangu Western, alete picha yake, alete picha yake akaweka kwa madhabahu. Na kwa sababu ya imani, mimi nasema pia imani inafanya kazi. Nikiombea watu, akaweka kwa madhabahu, akasema hii madhabahu ni ya Mungu. Nimeona watu wakipona ukimwi hapa, nimeona watu wakipata kazi hapa, nimeona watu wamefungwa, wasipate watoto, wanapata watoto hapa, wengine wanabarikiwa na mapasha. Akaja akaweka picha hapa, akaweka hiyo picha hapa na akaweka dhabihu. Mungu alitenda maajabu. Karibu sana, sikiza ushuhuda huu. Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa hiyo mkesha ilikuwa powerful kesha.
Amen.
Kuna picha dadangu alileta hapa. Huyo ni dadangu mwenye ananifuata, amekaa kwa wheelchair since akiwa 3 years. Mimi namshukuru Mungu kwa hiyo mkesha ilikuwa powerful kesha.
Amen.
Kuna picha dadangu alileta hapa. Huyo ni dadangu mwenye ananifuata, amekaa kwa wheelchair since akiwa 3 years mpaka vile amefika 18 years. Alikuwa amekaa kwa wheelchair. Lakini nashukuru Mungu, jana tulipigiwa simu nyumbani na mama.
Mulete picha yake hapa.
Friday ukasema tunyoshe mkono. Aliacha tu kutembea akiwa na miaka 3 na akakufa kila side.
Akakufa kila side.
Mamangu alikuwa anampeleka kwa waombezi. Hakuna nini, hakuna change. Akaanza kumpeleka kwa waganga, bado hakuna change. Lakini nashukuru Mungu kwa hii madhabahu.
Sasa ako na miaka ngapi?
Ako na 18 years. Jana mamangu alitupigia simu, akatuambia mtoto alitoka kwa wheelchair akaanza kutembea peke.
Mwema TV, daraja la ukombozi. Unatazama Jirani Mwema TV, daraja la ukombozi.
Hiyo ushuhuda tu unaweza kulinganishwa na maandiko iliyo katika Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 11 inasema aje? Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewe leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakaondoka, pepo wachafu wakawatoka. Biblia inasema kwamba Mungu akafanya miujiza kupitia mikono ya Paulo. Mungu akafanya miujiza ambayo inapita kawaida. Kuna miujiza ya kawaida na kuna miujiza ingine. Mungu akiamua kutumia mtu, Mungu akiamua kulitukuza jina lake, for glory is his name, anafanya miujiza ambayo inapita kawaida. Mimi nimeona Mungu akifanya hivyo, anafanya mambo. Mwimbaji mmoja akasema kwamba anaweza kufanya kuliko vile unavyoomba. Naomba Mungu akupinganie na akutetee. Naomba Mungu akutoe hapo watu maandiko alisema hauwezi ukatoka, katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukatoka hapo kupitia mikono ya Paulo. Ile inasema kwamba Mungu akafanya miujiza kupita ya kawaida. Kwa hiyo unaona kuna miujiza ya kawaida, kuna miujiza inayopita kawaida. Sasa kama hii muujiza unapita kawaida, ya kwamba huyu dada alilete picha ya brother yake kwa madhabahu. Umesikia amesema ya kwamba Wakati huyu mtoto mtoto brother yake alingojeka, alikuwa na 3 years. Akapelekwa hospitali, akapelekwa kwa waombezi, akaombewa na ni sawa, akupona. Lakini kuna wakati Mungu alikuwa anajua atafanya kazi. Akiwa na 3 years. Now ako na 18 years. Juu sister yake akalete picha yake kwa madhabahu. Hakukuja naye, alete picha yake. Na mimi nikasema kwamba tunyoshe mikono katika madhabahu. Na tukanyosha mikono. Nikaambia kanisa, niliambia kanisa mambo kwa Mungu mambo yote inawezekana. Imagine brother yake alisimama. Akasimama akatembea. Akasimama akatembea, akatembea. Wanapigiwa simu na wanaambia, unajua nani? Tumeshangaa kile kimeendelea huku. Brother yako yule amekaa miaka 15 kwa wheelchair, ametembea. Mpaka mama yake alikuja. Akauliza, aliuliza hiyo kanisa ni gani? Nataka kuona hiyo kanisa. Alikuja mpaka kanisani aone hiyo kanisa. Utukufu kwa Mungu. Utukufu kwa Mungu. Mungu anaamua kulitukuza jina lake. Kile unahitaji ni kwamba, na wanasema kwamba ni kuamini, unahitaji uamini. Usione ya kwamba useme kwamba useme I cannot come out of this situation. Hapana. This is a very encouraging miracle. Ya kwamba watu walikuwa wameona huyu mtoto hakuna mahali, yaani walikuwa wamesahau, mama yake alikuwa anajua mtoto atatembea, hiyo imesahaulika. Lakini unaona after 15 years kwa wheelchair, mimi sikuenda kumwombea, ni picha ililetwe, lakini Mungu akafanya. Wakati mwingine wanasema ya kwamba the distance is not a barrier. Mungu ako kila mahali. Kile unahitaji ni connection. Unaona? Na huyu mtoto nakwambia, huyu mtoto ni mtoto waliona nyota yake. Na walipoona nyota yake wakamuinulia madhabahu. This is witchcraft. Hii ilikuwa ni witchcraft. Na kuna mambo inatesa watu wengine, watu wanateseka huko, nini kwenda hospitali, nini na nini, unapima ugonjwa uonekani, Uonekani, bali ni kama hata saa ingine hiyo ugonjwa ni kama kumbahatishwa, sio hii. Saa ingine unapimwa nini, wanasema shida ni hii, wakiendelea kutibu wanasema hapana, ni shida ni hii, kipimo ingine kinasema shida ni shida ingine, okay, inaonyesha shida ingine, kipimo kingine. Niyo, unaona hiyo mchezo. Na hizo vipimo vinakula pesa, vinakula pesa. Na kumbe ni mchezo unachezwa, ni witchcraft. Mtazamaji, mtu anaweza kuinuliwa madhabahu na maadui na ateseke. Adui anaweza kuwainulia madhabahu kwa mboma. Hai. Nyote mkijaribu kuinuka mnangongwa. Mkiinuka mnangongwa. Kiinuka unangongwa kichwa, unarudi. Mtu akiinua kichwa tu anangongwa. Unapata kwamba maisha yako inaenda juu, inarudi. Up down, up down, up down. Up down. Kwa nini? Unainuka, unateremka, unainuka, unateremka, unainuka, unateremka. Pesa ukipata zinapotea kwa njia haieleweki. Kuna mambo ambayo unafaa uone. Uone nabii wa Mungu, uone mtumishi wa Mungu. Na nikisema nabii wa Mungu namaanisha the truth, the true servant of God. Kwa sababu sio wote wako true. Najua kwa nini nakufisha. Yes. Kuna manabii wa uongo. Kwa nini wa uongo? Lakini vizuri. Mungu atakusaidia. Mungu akusaidie tu. Uombe Mungu akusaidie, akusaidie. Usiende kuongeza shida juu ya nyingine. Yes. Lakini unapoona mambo inaenda hivi, aelewa kwamba kuna kitu kinawakula, kina kitu. Wengine unapatanga kwamba wanasema hakuna mtoto wa mama yako ataona mwangaza. Nyote mnainuliwa madhabahu, mnainuliwa madhabahu. Unapata hakuna mtu anapata mwangaza. Hakuna mtu anapata kazi. Mmesoma mpati kazi. Imagine. Na mmesoma, mabarua mko naye. Wazazi waliwasomesha lakini kazi hamwezi kupata. Na hata wacha kazi, hata mtu ajaribu hata kuweka biashara, haiwezi endelea, haiwezi endelea. Elewa umeinuliwa, ya kwamba Mliinuliwa madhabahu ya kuwamaliza. Kuna mtu aliwainulia madhabahu, na hiyo madhabahu inaweza kuvunjwa. Hiyo madhabahu inaweza ikavunjwa. Kuna watu ambao Mungu amechagua, wanajua kuvunja madhabahu haya. Siku ya Tuesday nilichagua siku hiyo ya kuvunja madhabahu, kusaidia watu wa Mungu. Siku ya Tuesday, siku hiyo nimeweka, na pia hata Wednesday. Tuesday ni kwambia ni kwamba ni siku ambayo ni ya one on one. Wednesday ni deliverance. Sasa hapo ni ibada, watu wanakuanga wamejaa kwa kanisa, wamekuja wameleta wagonjwa, wengine wameleta wazimu wengine wameleta watoto wao wako na shida tofauti tofauti, wengine wameleta wengine ambao wengine wanaleta watu wao, kwa maana unaangalia unaona vile mzee amekosa kazi, hii si kawaida. Sio kawaida. Unaangalia unasema hapana, hata kama hapana, hatujui kama maisha ya mna, hii si kawaida. Ameenda pale na pale, ama anafanya kazi alipwi, anatoka hapa anaenda mahali pengine anafanya kazi alipwi, kwa maana mtu aliwainulia madhabahu awamalize ya kung'ang'ana ya umasikini. Na wakati kama huo, kila wakati unaota ukiwa ushangu, jua nakunda yuko. Wamefunga mambo yenu, wanasema hakuna mahali mtaendelea, mtafika. Hiyo ni njia unaweza kujua ya kwamba umeinuliwa madhabahu, umeinuliwa madhabahu ya destruction, umeinuliwa madhabahu ya witchcraft. Jambo lingine ni kwamba lack of yes unemployment. Yaani hapa ni mahali ambapo unapata kwamba kama vile nimeelezea, huyu kijana alikuwa anaitwa James. Nikasema kwamba alikaa miaka 5 bila kupata kazi, lakini hango yake ndiye alikuwa amemfunga. Lakini akakombolewa alipomtafuta Mungu. So unapata kwamba kuna wengine unapata kwamba ukipata kazi hauwezi ukakaa kwa hiyo kazi. Unafanya kazi, unafanya siku mbili tatu unasimamishwa, unafanya miezi mbili unasimamishwa, na saa nyingine unasimamishwa hata bila kulipwa. Elewa kwamba umeinuliwa madhabahu. Elewa umeinuliwa madhabahu. Elewa kuna mtu ambaye amekuinulia madhabahu. Amekuinulia madhabahu. Kuna watu waliinuliwa madhabahu tofauti tofauti. Jana nilikuwa naombea, nilifanyia mama mmoja ukombozi ambaye aliniambia yeye huwa hakuli nyama yoyote, nyama yeyote. Nyama vile nyama ziko zuri, hey. Shetani ashindwe kabisa. Hawezi kula nyama, hawezi kula nyama ya kuku, hawezi kula nyama ya ng'ombe, hawezi kula nyama ya mbuzi, hawezi kula hata hawezi kula nyama kabisa. Nikamfanyia ukombozi na nikamwambia akafunguliwa. Kuna wale wa kuingia madhabahu wanaona umepata pesa, wanasema lakini hata hiyo pesa hata kama umeipata ni za bure. Unatumiwa kisirani. Unatumiwa kisirani. Unapata kwamba huwezi kukula nyama, huwezi kula mayai, Huwezi ukakula, yani unaona? Huwezi kula chakula imekaangwa. Inasema shetani ashindwe kabisa. Very bad. Makosa makubwa sana. Sasa uko na pesa lakini ufurahii ile pesa. Kwa sababu utamu wa pesa moja ni kula. Unakula vizuri, Unakula nyama choma, Unakula mayai, unakula vizuri, chakula mzuri. Lakini sasa ukiwa kwamba kile umeachiwa ni cabbage na muthokoi, huwezi ukala vizuri nini. Kuja ukombozi siku ya Wednesday, kuja ukombozi siku ya Wednesday. Nilimfanyia ukombozi. Nifanyia ukombozi na akakombolewa. Na hapa kuna mwingine unaweza nini pia unaweza kubarikiwa na ushuhuda wake ya kwamba yeye alikuwa na shinda hiyo, alikuwa na problemu hiyo, ya kwamba alikuwa amekatazwa vyakula vingine na madaktari, na alikatazwa kwa sababu alikuwa akikula ile chakula zinamletea shida kwa mwili. So nataka ubarikiwe na utazame na ubarikiwe na ushuhuda huu. Katika Ule?
Niangalia. Niliangalia nyota yake, nikajua kwa wasichana huyu, kwa ajili ya kikao tulikuwa tumekaa, nikatazama nyota yake, nyota yake, nikajua huyu kwa familia Odori.
Familia iko nini? Sema haraka.
Kwa familia yake huyu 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 namfunga, nimefunga nyota yake.
Sitaki movement, unatakaje? Haya, chukua vitu vyako. Chukua vitu.
Haki huyu
Chukua vitu. Fungua hii haraka. Fungua haraka haraka.
haki huyu nikifungua, haki huyu nikifungua.
Na ufungue haraka haraka. Fungua. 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 Kabisa kila kitu. Tuma moto. Tuma moto. Tuma moto. Tuma moto. Moto wa Yesu. Ndio hiyo. Ndio hiyo. In the name of Jesus. You are free.
Siku ya leo nataka kumshuhudia huyu Yesu, hakika amenitendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika mimi nimemeza madawa, nimezunguka katika hospitali, lakini siku ya leo nimeona huyu Yesu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika mimi nikisimama hapa hivi ninashuhudia uponyaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimemeza madawa, nikakatazwa chakula, kila aina ya chakula, nikajiuliza ndani ya moyo nitakula nini jamani?
Amen. Amen.
Lakini siku ya leo kila kitu nakula. Bwana Yesu asifiwe.
Makofi kwa Yesu.
Kwa sababu ninasherehekea uponyaji uliye mahali hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya Wednesday nilikuwa hapa nikapokea muujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini huyu Yesu kutoka hiyo siku nimemuona Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unatazama Jirani Mwema TV, daraja la
Verse 15, mstari wa 15 inasema, kwa maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nipendalo silitendi, bali lile nichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema, basi sasa si mimi nafsi yangu niyatendayo hilo, bali ni ile dhambi ikayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno njema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lililo jema nilipendalo silitendi, bali lile mbaya nisilolipenda ndilo nililitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nitendalo, si mimi nafsi yangu nitendalo, bali ni ile dhambi ikayo ndani yangu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakayo kutenda lililo njema, lipo lililo mbaya, lililo mbaya. Mtazamaji, hapo ndipo nataka kuzungumzia kuhusu kuvunja madhabahu. Nimekuambia leo na kufundisha kuhusu kuvunja madhabahu. Paulo hapa anasema jambo, anasema ya kwamba anaotaka kulitenda lile njema, anaotaka kulitenda lile njema, anaotaka kulitenda halitendi lile njema anataka kulitenda, bali lile ambao ni mbaya hataki kulitenda ndilo utenda. Anasema kwamba akatambua, akapata ufunuo ya kwamba kuna sheria inafanya kazi kinyume na vile anavyotaka.
anavyotaka. So unaona kwamba madhabahu, wakati umeinuliwa yale madhabahu ambayo ni madhabahu evil altar imeinuliwa kinyume na wewe ama imeinuliwa kinyume na familia yenu, utapata ya kwamba unaishi maisha hautaki. Yale maisha unataka kuishi, yale maisha unataka kuishi uyaishi, na yale maisha unachukia ndio unaishi. Yaani ile nyumba unachukia kuishi ndio unaishi, na ile nyumba unataka kuishi haishi. Yaani inamaanisha hapa ni mahali unaonanga mipango yako imekamatwa, ndoto zako zimekamatwa. Chochote unapoanzisha haisongi mbele. Kumbe kuna sheria, kumbe kuna mtu alikuinulia madhabahu akasema hautaendelea. Akasema hata kama umeenda hiyo Nairobi, umeenda bure. Wewe umetoka tu. Kutoka mtu alishota mingu yako, akashota mingu yako. Akasema hakuna mahali ambapo utaenda. Mimi mambo hapa nawekanga wazi. Mimi hapa nawekanga wazi mambo nikifundisha. Kuna watu unapata kwamba ulienda ushangu. Ulipoenda ushangu ukirudi, unaona mambo yako imeharibika. Kuna mtu ameshota mingu yako na akaweka sheria, akasema hata hiyo nini, akaona kwamba umeenda ushangu ukajenga nyumba, ama umeenda ushangu ukamwanga mawe, Umefika pale, umefanya shopping, umefanya mambo, lakini kuna mtu ambaye ameshikwa na roho ya wivu, hakufurahia kuona kwamba unataka kujenga nyumba, Anashota mingo yako, anasema amefunga hiyo pesa, Anasema utarudi hiyo ushangu na aibu. Hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Paulo alitambua hii, akatambua. Na ndiyo hapa anaelezea kuhusu evil altars. Anasema anataka kutenda mema. Na Paulo anaongea hii mambo nazungumzia kwa watu ambao ni watumishi wa Mungu. Mimi naongea kuhusu na watumishi wa Mungu, siongei juu ya jambo lingine. Naongea kuhusu utumishi wa Mungu. Unaenda kanisani, ulibatizwa. Wewe ni Mkristo. Paulo hii mambo anaongea hapa, anaongea akiwa Mkristo, akiwa mtume. Alifika katika hii phase ambayo ni phase anaelezea, anasema kwamba anaona mema, anataka kutenda mema. Anasema kwamba liko lililo mbaya. Sasa akitaka kutenda mema, anatenda mabaya. Na ile mema na ile mabaya hataki. Paulo hapa anasema ninaishi. Anasema ole wangu, maisha ninayoishi sio maisha yangu. Ile maisha ninavyoishi sio ndoto yangu. Hii inaitwa opposite life. I am living an opposite life. An opposite life. Naona. Kuna kijana mmoja amenipigia simu, tulikuwa tunasoma naye, amenichekesha sana. Tulikuwa tunasoma naye. Aambia Apostle wewe, Mwendwa, unajua hata tukiwa tunasoma na wewe, wewe ulikuwa unaonekana utaenda mbali sana. Sijui kwa nini amesema hivyo na sijui alikuwa anaonekana, lakini alikuwa ananichekesha tu. Tumeongea hapa kabla nianze nini, aliniona kwa nini, aliniona kwa TV. Alikuwa anipigia simu, ni miaka mingi sana huko nyuma. Hata ameniambia alitazama akaona huyu si ni Mwendwa, huyu ni Mwendwa. In fact ameniita majina matatu, nikajua kweli. Kaniambia tulikuwa nasoma, hata tulikuwa tu tuna nini, ni vile tu alikuwa nyuma kidogo kwa nini, nyuma kidogo, alikuwa klasi moja nyuma yangu. Unaona sasa. Lakini yeye kusema nini? So unapata kwamba life unavyoishi, kuna mambo unataka kufanya, kuna mipango unataka kufanya, lakini mipango unakaanga ukiairisha, haifanyiki, huwa haitendeki. Unapanga utafanya hii, Kuna mambo uko na miaka karibu 10 unataka tu kufanya. Ukitaka kufanya hujui kile kinaendelea. Na saa nyingine unapata kwamba hata si ati kuna mtu uliambia, lakini unafanyanga, kuna mambo unataka kufanya, kuna vizuizi. Kwa nini? Hiyo si vizuizi, ni madhabahu. Acha nikwambie ni madhabahu. Kuna madhabahu uliinuliwa. Siku ya Wednesday ndio nafanyanga hiyo kazi ya kuvunja madhabahu na Tuesday. Mtazamaji, si unaona, nafikiria kwamba mambo haya unaelewa.
Napozungumzia. Yes. Ni mahali ambapo unaona, yani unaona vizuri, you can step there. Eh? Unaweza kukanyanga pale. Lakini unaponyosha mguu ukanyange pale, unakanyanga mahali ambapo hautaki. You get frustrated. Unapata kwamba maisha yako ni maisha ya frustration. Eh? Hakuna ndoto yako inatimia, hakuna mpango wako unatimia. Nimekwambia kwamba watu nini, unainuliwa madhabahu. Na ndio nikasema ya kwamba unapata kwamba unaenda ups and down, up and up down. Yaani leo nini, uko juu uko chini, uko juu uko chini. Eh? Kwa sababu wakati unainuka, unaona unainuka, kuna force nyingine inasema uendi, inakugonga, unarudi chini, unarudi chini. Hiyo force ndio hiyo external force, external evil force inazungumzia. Inainuka, inakupinga, unarudi chini. Unainuka tena, inakupinga, unarudi chini. Elewa kwamba kunaye mtu alikamata maisha yako, kuna mtu alifunga maisha yako. Na siku ya Tuesday nimekwambia ndio niliweka hiyo siku ambayo nakuja kuangalia maisha yako ya kiroho na kuangalia maisha yako ya kiroho. Huwa naita shaking, spiritual shaking, ambayo nakuangalia maisha yako ya kiroho. Na nitakwambia, nikwambie problem inatoka wapi, hii shinda inatokana, hii shinda inatokana na nini? Hii shinda inatokana na nini? Nataka ubarikiwe na ushuhuda huu. Huyu miguu yake ilikuwa imechukuliwa. Miguu yake ilichukuliwa. Alienda nyumbani. Alipoenda nyumbani wakashota miguu yao. Wakashota miguu. Wakaenda wakafunga. Wakafunga. Hakuja akilia. Lakini Roho Mungu akanifunulia ya kwamba alienda ushango, miguu ikashuka. Miguu yako ikichukuliwa hakuna mahali unaenda. Kwa sababu miguu ndio iko na siri ya possession na victory. Ndio Mungu alimwambia Joshua, Joshua chapter 1 verse 3. Unaweza kusoma kwa Biblia yako. Inasema Mungu akamwambia Joshua, kila mahali mtakanyanga na nyayo za miguu yenu nitawapa. Ukikanyanga miguu yako inakuwa na nguvu za kupossess. Lakini hiyo roho ikichukuliwa ya kupossess, unazunguka mahali pamoja, huwezi endelea. So ningetaka ubarikiwe na ushuhuda huu. Uone vile ambao mimi roho akanifunulia miguu ilishotwa, lakini nashukuru akakombolewa, na alipokombolewa wakaendelea vizuri. Yes. Mzee alienda nyumbani kwa, na kuna mtu alichukua miguu yake. Kuna mtu alichukua miguu ya mzee. Kuna mtu alichukua miguu ya mzee. Mzee alienda nyumbani kwa, na kuna mtu alichukua miguu yake. Kuna mtu alichukua miguu ya mzee. Kuna mtu alichukua miguu ya mzee. Chomeka na hiyo. Chomeka. Hiyo nira ivunjike. Hiyo nira ivunjike. Hiyo nira ivunjike. Achilia haraka. Nasema achilia. Nasema achilia. Achilia miguu yake. Achilia, achilia kitovu. Toka kwa kitovu. Kitovu. Kifungo cha kitovu. Laana ya kitovu.
Asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mchana wa leo nimeokoka, mkombozi wa maisha yangu.
Amen.
Mimi nataka kushuhudia ukombozi wa Wednesday, last week on Wednesday.
Amen.
Nashukuru Mungu through ukombozi, mzee wangu amefunguliwa na ameweza kurudi kanisani.
Amen. Amen. Wangapi waliona hapa? Simama ushangilie Yesu.
Ni from January, hiyo January tu venye alienda nyumbani, wakati alirudi, roho yake ilikataa kuja kanisani kabisa. Shukuru Mungu through ukombozi, mzee wangu amefunguliwa.
Amen.
Daraja la Ukombozi. Unatazama Jirani Mwema TV, daraja la Ukombozi. Unatazama.
Kwa majina ni Jacinta, nimeokoka.
Amen.
Nilikuwa na shida ya mimba zangu zilikuwa zinatoka zikifika miezi 3. Nilitoka 2. Sasa wakati nilikuja hapa nimeona Mungu. Kuna mimba
Ilikuwa inatoka na miezi ngapi?
3, hata ilikuwa inamaliza hiyo mwezi wa 3.
Haikuwa inamaliza mwezi wa 3. Hadi sasa uko na mimba? Hebu asimame hapo haraka.
Sasa iko na miezi ngapi?
Sasa hivi imefika mwezi wa 7.
Sasa imefika mwezi wa 7. Kwa maana waoni kwa vioo zao. Amen.
Tukaona Mungu.
Amen. Yesu makofi mazuri.
Jirani Mwema TV, daraja la ukombozi. Unatazama
So nashukuru, unaona ya kwamba hiyo nilikuwa nataka nikuletea maushuhuda na ukombozi, nikuonyeshe vile mambo inavyokuwa ili uweze kuelewa. Paulo anasema vizuri Paulo anasema vizuri ya kwamba aliona kuna sheria ingine, kuna sheria. Kuna wazee wanakaanga kwa villages na kuna wazee kwa mboma, hao wanawekanga sheria, na usipo wewe ndio watakuruhusu, wanaweza kukuruhusu kupita, wanaweza kuruhusu ukifanya maangano na wao. Unaona sasa? So uweze kufanikiwa lazima uwe uko na nguvu na una madhabahu ya kukutetea. Unaona? Uwe na nguvu za kukutetea, uwe na madhabahu ya kukutetea. Madhabahu ya Mungu ina nguvu, inakutetea, inakupingania. Kama sivyo, unapata hawezi kuendelea. Wanatunga sheria, wanatunga sheria. Paulo anasema aliona kuna sheria, Kuna sheria nyingine ina ya opposite life. Kuna sheria nyingine ya kwamba ile mambo anavyotaka kufanya hawezi akafanya. Na yale hataki ndio anafanya. Nataka uone hiyo vizuri. Hiyo ni nini? Ile maisha anataka, anasema kwamba jambo ile ninataka lililo njema nataka kufanya. Nataka niwe tajiri. Nataka nijenge nyumba nzuri. Nataka ninunue gari. Unaona? Nataka nipate mzee mzuri. Lakini at the long last you end up being frustrated. Ule mtu unakutana naye mkiendelea unapata kwamba ule mtu alikuwa unaenda hapo unakuta kwamba wewe uko unajua, unakuta kila wakati unapata ule mtu unapatana naye na unataka kuolewa, unapatana tu na wazee wa watu. Yaani huwezi pata kijana, yaani mtu anjaoa. Yote unapatana naye kwa sababu kuna sheria iliwekwa usioiolewa, usioipata ndoa. Kuna sheria iliyowekwa usiendelea. Sheria inaweza kuwa ni mtu tu alikutamkia. Kasema hakuna, kasema kwamba kama ule huyo ndanda unasikia huyo alikuwa anabeba mimba zinatoka, zikifika miezi 3 nda zinatoka, abeba ingine ikifika miezi 3 tu inatoka. Lakini mtu nasema Msamaria mwema akamsaidia, akamwambia kuna mtumishi wa Mungu ninajua. Wakati walikuwa anakaa Ushango na mzee wake, walikuwa Ushango. Kuna mzee wa mtumishi wa Mungu najua, kama unaweza enda kwake, unaweza enda akakusaidia. So wakaja na mzee. Walipokuja mzee nikamuuliza, akaniambia nyumbani hakuwa na kazi anafanya. So nikamwambia akapata kazi. Nikamwambia wewe unahitaji process ya deliverance. Ya process ya deliverance katika nini? Akabeba mimba, ikakuja ikapita miezi 3. Kafika miezi 4. Sasa hii anatoa ushuhuda ni miezi 7. Ikafika miezi 7. Sasa hii tunaongea mtoto anatembea. Unaona hiyo ushuhuda bado nitakuletea. Mtoto sasa hii anatembea, anatembea sasa hii. Ni mshirika hapa kanisani Apostolic Glory Church. So ile kitu ambao nataka uelewe ni hiyo. Sasa niambie, anabeba mimba na kuna, unaona, unapoona unabeba mimba zinatoka, hiyo si kawaida. Kuna madhabahu imeinuliwa kinyume na wewe. Na madhabahu hayo inahitaji ivunjwe. Sio lazima iwe tu ni mimba. Kwa maana kuna kule mtu ambaye ukipanga mipango haifanikiangi. Kile unapanga ikiendelea huko mbele inasabaratika. Wewe mwenyewe unapangwa, unaanza kupostpone, una postpone, una postpone, Unapata kwamba hiyo ndio kila wakati ni kupostpone.
Niko na ujuzi wa kuvunja madhabahu na unafunguliwa na unakombolewa, kwa maana ni Yesu alinipatia. Ni Mungu alinisaidia. Madhabahu inastahili kuvunjwa. Iwe ni madhabahu. Ni madhabahu gani ambayo kuna nini nafuata na madhabahu ya aibu? Madhabahu ya aibu, ni kwamba chochote unaanzishanga unaenda kuaimbika. Unaimbikanga tu. Unaimbika. Kuna wale wanafuatwa na madhabahu, unapata kwamba umeinuliwa madhabahu ya kukataliwa, rejection. Rejection. Mahali popote unaenda watu wanakukataa. Wanakukataa. Watu wa nyumbani wanakukataa, watu wa familia wanakukataa, marafiki wanakukataa. Ukitafuta mahali kuuliza kazi, ukitokelezea hivi watu wanasema hapana. Na mtu alikuwa anasema nataka mfanyi kazi. Ukitokelezea tu unatokelezea, anaangalia tu sura yako, anasema huyu hapana. Anasema huyu hapana. Si kwa sababu kuna nini, ni kwa sababu roho hiyo ya rejection inakutangulia mbele. Maandiko yanasema kwamba kuna watu ambao dhambi zinawatangulia na watu wengine dhambi zao zinatoka nini, zinawafuata nyuma. Sasa kuna watu ambao unapata kwamba ile roho ya rejection inakukataa. No, inakutangulia, inaenda mbele yako. Na kuna mwingine unapata kwamba haiendi mbele yako, inakufuata nyuma. So ukipata kazi baada ya miezi 2 ndio wewe unasimamishangwa. Kwa maana ukipata kazi hiyo roho inafikanga after 2 months, ama inafika after 3 months, ama inafika after 2 weeks. Lakini wewe umefanya fanya kidogo ndio inafika. Ikikufuata nyuma inakufuata kiroho. Kama inakutangulia ukitokelezea hivi tu hata ukubaliki. Yote ni mbaya tu. Juu hata unaona kwamba hiyo kusimamishwa kazi unaona kwamba inakufuata. Ni ile unasikianga kwamba unaona mtu amesimamishwa kazi na hajalipwa. Unasimamishwa kazi na unakosa kulipwa marufurufu. Na unaambiwa enda mahali unataka. Saa ingine unaweza sema kwamba unaanza ukalaumu bosi. Mimi nawaambianga usilaumu bosi saa ingine, unalaumu bosi saa ingine, lakini unapata kwamba si bosi. Waswahili alisema kikulacho kinguoni mwako. Wewe unapinga bosi bure. Kuna mtu ako na remote, anatuma roho hiyo, anakucontrol, ana program maisha yako na kutabiria kwa jina la Yesu Kristo. Wote ambaye ametabiri maisha yako kwa nini hivyo, ametabiri maisha, ameprogram maisha yako kwa umaskini, ameprogram maisha yako kwa failure, ashindwe kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. So unapopata kwamba kile unafanya hakiwezi kusonga mbele, elewa kuna nini. Namba hiyo unaona kwa screen huwa nasema ni namba ile ambayo pia unaweza kunitumia prayer request, na ni namba pia unaweza toa sadaka. Unaweza ukatoa sadaka hiyo ujiunganishe na madhabahu haya. Ukitoa sadaka hiyo ama ukituma sadaka hiyo, na huwa nakupigianga simu na kuombea. Tunaomba na wewe. Hiyo namba unaona kwa screen. Kile jambo la muhimu sana ni uaminifu. No, ile jambo la muhimu sana ni just have faith and just humble yourself. Pride huwa haifikishangi mtu mahali. Lakini unaponyenyekea Mungu anakuinua. Mungu atakuinua ukinyenyekea. Ukinyenyekea tu na usikie sauti ya Mungu, Mungu anakuinua. Mungu anaweza kuinua mtu yeyote, bora ananyenyekea. Angalia na mtu ananyenyekea, huyu mtu ana imani. Ana imani. Na mtu ako na roho safi, si mtu ana roho pia roho ya wivu. Utakii watu mema, utakangi kuona watu wakiinuka, utakangi watu kuona watu wakiinuka. Sasa Biblia inasema ashimbaye shimo atatumbukia ndani. Sasa kama hutaki kuona watu wakiinuka, hutaki kusikia mtu ameendelea, hutaki kusikia mtu amejenga nyumba nzuri. Unaposikia mtu amejenga nyumba nzuri, sema glory to God. Mungu atukuzwe. It is your brother, it is your sister. Mnashiriki pamoja kanisani. Unapoona amefanya harusi, furahia. Furahia. Usiwe na roho ya nini, usiruhusu roho ya wivu, ya kusikia vibaya, no. Tukuza Mungu, utabarikiwa. Siku ya leo ni siku isiyo ya kawaida. Nataka tunapoenda kumalizia, Utaandaa maji, uweke maji kwa gilasi. Nitaombea hiyo maji. Hiyo ni mgonjwa atapona kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama ni wewe mgonjwa. Hiyo ni shinda fulani kwa imani. Alafu sasa utoe sadaka, ujiunganishe. Tolea hiyo nini? Toa sadaka ya hiyo ibada. Ni ukombozi unahitaji. Umwambie Mungu, Mungu nataka nikombolewe. Nataka kukataa hii roho imenifuata sana. Nataka kuikataa. Na nakwambia kwamba utafunguliwa. Utakombolewa katika jina la Yesu Kristo. Mungu anatenda miujiza isiyo ya kawaida kupitia hii TV. Naombea watu wananipigia simu, wananiambia Apostle, uliomba na mimi nilifunguliwa, nilipona. Pia unaweza kuja kanisani na kukaribisha. Unaweza kuja kanisani hizo siku za ibada. Almost ni kama kila siku tunakuanga tuna ibada fulani. Kuna ibada ile inaendelea. Kwa hiyo unaweza kupia ukikuja kuja kanisani utakaribishwa. Hiyo namba unaona kwa screen zinaweza kukusaidia kufika kwa kanisa na siku za ibada, na ufunguliwe na ukombolewe. Maadui waaibike. Waliosema yes, mila zote zifunjwe, zitafunjika katika jina la Yesu Kristo. Yesu akasema, njooni kwangu mnaobeba mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Njooni kwangu mnaobeba mizigo mizito. Kwa hiyo ninaomba ya kwamba sasa tunapoendelea uendelee kuandaa maji yako, uweke kwa kikombe, uweke kwa gilasi, nitaiombea. Na pia kwa hiyo namba unaona ndio ya sadaka. Ujiunganishe na maombi haya ninaenda kuachilia kwako. Ujiunganishe. Mungu akamwambia Abraham, alimwambia Abraham, nenda unitolea Isaka. Sasa kama Mungu anaweza mwambia Abrahamu atoe Isaka, hakuna kitu Abrahamu alikuwa hajaitoa. Mungu alikuwa anajua nikimuitisha pesa atatoa, kwa maana alikuwa ameshatoa ng'ombe, kondoo, nini kila kitu. Baadaye akamwambia toa nini. Na Mungu alipofanya hivyo, Mungu akambariki. Akambariki. Kwa hivyo tunapobarikiwa na ushuhuda huu ambao nataka usikie vile kulifanyika. Kama vile nimekuambia, utapata kwamba jambo lote unaanzisha haiendelei, mipango unapanga inapanguka. Unapata kwamba unaanzisha biashara, ukiendelea biashara ile roho ya biashara inatoka. Unaenda unapata ndoa, ukiolewa katika ndoa. Nilipatia ushuhuda nikakwambia kuna dada hapa kanisani, yeye alisema kwamba aliolewa na wazee watano, na akasema hakuwa anafukuzwa, yeye mwenyewe ndiye alikuwa anatoka. Akiingia kwa ndoa, anatamani ndoa, lakini akiingia kwa ndoa anasikia ile roho ya ndoa imetoka. Kuna kitu namwambia toka uende. Lakini alipokuja nikamfanyia ukombozi, akafunguliwa kabisa, kavunja hiyo madhabahu. Hiyo madhabahu ilikuwa imefuata mpaka shushu ya shushu yake. Yaani ilikuwa generational. Sasa ako na miaka 7 kwa ndoa na ako sawa na anaendelea vizuri. Hakuna ndoa ambayo aliniambia katika hizo ndoa 5 hakuna ndoa alimaliza 2 years. Ingine alikuwa anamaliza miezi na anatoka anaenda. Nilikwambia kwamba huwa watu wanaweza kukuendea, watu wanaweza kuwamaliza kwa familia. Mkiona kama ni mchezo, mnakuta hamwendi, mnaanza kushindwa ni nini. Hakuna familia ilizaliwa watu wawe maskini, wote wawe ni maskini, wote wasisome, wote wasiendelee. We, hakuna jambo la namna hiyo. Hii inakuanga ni kuna madhabahu ambayo huwa inasimamishwa kinyume na wewe, inasimamishwa madhabahu ya kimashetani. Nataka ubarikiwe na ushuhuda. Utasikia kwamba yeye ndugu alikuwa alienda akitaka kujenga, na alikuwa ameenda kujenga, na alipoenda tu kuandaa ile mambo ya kujenga hivyo na kutayarisha kila kitu, roho ya kujenga ikafanya nini na kutengeneza matofali. Alisema kwamba ile roho ya kujenga ilimutoka. So karibu sana. God bless you.
Asifiwe.
Amen.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen.
Nakumbuka nikiwa kijana, baada tu ya kuokoka hivi hadi 2014.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilinunua mabati yangu ya kwanza ya kujenga. Ilifika mahali nikanunua kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu nilinunua ndoo 4 za rangi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matofali nikatengenezesha, juu zilinikula over 30,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka zikachomwa, zikawekwa venyewe zinawekwa, sasa zikuwe ready kujenga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaenda nikachimba msingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chini ya mwembe tu nikachimba mahali kubwa, lakini sikujenga. So nikajikaza tu na nikajikaza, nikanunua mpaka tiles. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mapendo, hizo vitu zote ziko nyumbani. Na hiyo akili ya kujenga nyumbani haikuangi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata nipate tu pesa niseme naenda kujenga. Yaani sisikiangi nijenge kwa hiyo boma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wakati dadi amekuwa akihubiri, nimesikia hiyo jambo ikiwa ndani yangu na nikasema acha tunishuhudie.
Amen.
Barikiwe sana.
Amen.
Hello, hello.
Asifiwe.
Amen.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen.
Nakumbuka kwa nikiwa kijana, baada tu ya kuokoka hivi hadi 2014.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilinunua mabati yangu ya kwanza.
Sana, karibu sana. Ningetaka ya kwamba naamini ya kwamba umetayarisha yale maji yako. Sasa ningetaka tuombe. Nataka tuombe, nataka kuomba na wewe, nataka nikuombee katika jina la Yesu Kristo. Hii itakuwa tu maombi mafupi ambayo italeta ukombozi kwako, italeta uponyaji kwako na itakufungua hata kiroho. Utajazwa, wengine watajazwa na Roho Mtakatifu, wengine watajazwa Roho Mtakatifu, wengine wata receive the anointing. Anointing kukutoa hiyo level huko ikupeleke kiwango kingine ama level ingine katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana imagine, naomba naenda kuachilia power. Naenda kuachilia the power of God. Nguvu za Mungu katika maji haya. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, nasema asante. Asante kwa ajili ya huyu mtazamaji. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wema wako, uaminifu wako Mungu. Maandiko inasema kwamba ukamtumia Paulo, ukatumia mikono ya kupitia mikono ya Paulo ukatenda miujiza kupita kawaida. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo ukombozi unaopita kawaida, kibali kinaopita kawaida, baraka zinaopita kawaida, uponyaji unaopita kawaida, uweza unaopita kawaida, ukashuke kwa maji haya, ili mtazamaji akikunywa hii maji akapone na akafunguliwe, akapokee kibali kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza hii sio maji ya kawaida. Naachilia fire of the Holy Spirit. Naachilia fire of the Holy Spirit. Naachilia fire of the Holy Spirit in Jesus mighty name. Baba, nakushukuru nikisema ni asante. Naachilia ishara na miujiza kwa maji hii in Jesus mighty name. Amen. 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 Mungu akubariki sana mtazamaji. Nataka tu nikubariki. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru, nasema ni asante kwa ajili ya mtazamaji. Namfunika damu ya Yesu Kristo na nyumba yake na baraka zake zote na chochote kinaitanishwa na jina lake. Na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeshukuru. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana mtazamaji. Bye.
Unatazama